Kwa maazimio yanayohusu wizara zetu mbili za Ofisi ya Rais TAMISEMI na Wizara ya Afya, nawaagiza wataalam kuyatafutia ufumbuzi ndani ya muda mfupi ili tuweze kupiga hatua na kusonga mbele. Ni vema tuendelee kuhamasisha wananchi wetu kuweza kutumia huduma mbalimbali zinazotolewa katika vituo vyetu vya kutolea huduma za afya, lakini vile vile nasi kwa upande wetu tuendelee kuboresha huduma kwa wateja wetu, tuendelee kuhakikisha kwamba kunakuwa na upatikanaji mzuri wa dawa, vitendanishi na vifaa tiba. Lakini ya pili, tuweze kusisitiza masuala mazima ya huduma kwa wateja wetu pia na wananchi wanaofika kupata huduma. Tuangalie namna tunavyowapokea wateja wetu wagonjwa na wanaofika pia katika vituo vyetu na sehemu zetu za kazi. Lakini pia tuwe makini sana na lugha tunazozitumia tunapokuwa na wateja wetu. Katika mwaka wa fedha wa 2021/2022, jumla ya miradi ya miundombinu ya afya 1445 ilikuwa ikiendelea kutekelezwa. Na kati ya hiyo tumeshuhudia miradi ya zahanati 786, vituo vya afya 471 pamoja na hospitali 154. Aidha, kwa upande wa miradi mingine 845 ambayo ni sawa na asilimia 58 iko katika hatua ya umaliziaji. Nipende kuchukua nafasi hii kuwaelekeza waganga wakuu wote wa mikoa na halmashauri, twende tukasimamie miradi hii iweze kukamilika kwa wakati ili iweze kuwanufaisha wananchi wetu na kuanza kutoa huduma ambazo zilikusudiwa kutolewa kwa wananchi. Miradi ambayo bado iko katika hatua ya upauaji ni vema ikamilike ifikapo tarehe 28 mwezi wa pili mwaka huu wa 2023. Na kwa miradi ambayo iko katika ngazi ya lenta naelekeza ikamilike ifikapo tarehe 31 mwezi Machi mwaka huu wa 2023. Eneo la tatu ambalo ningependa kulisisitiza ni vema muhakikishe kwamba vituo vyote vilivyokamilika vinaanza kutoa huduma. Tumekuwa tukishuhudia baadhi ya hospitali bado hazijapata usajili. Tumekuwa tukishuhudia baadhi ya zahanati wengine hata hawajafunguliwa akaunti katika MSD na hatua nyingine mbalimbali. Ni vema tupate mchanganuo wote wa kipi kimekamilika, kipi bado hakijaanza, kwa nini hakijaanza. Ndani ya wiki mbili, Dr. Grace, nitapenda kupata taarifa hiyo. Kutofanyika kwa ukaguzi wa bidhaa za afya kiwemo dawa, vitendanishi na vifaa tiba katika vituo vya kutolea huduma za afya. Tumekuwa tukiona ni kwa namna gani kumekuwa kuna kuchangiwa kwa upotevu na matumizi mabaya pia ya bidhaa hizo kutokana na kutokufanyika kwa ukaguzi wa bidhaa. Aidha, nichukue nafasi hii vile vile kuwaelekeza waganga wakuu wa mikoa na halmashauri pia muone namna ya kwenda kufanya ukaguzi wa vituo vyetu vya afya na vifaa vyake kwa ushirikiano kati ya idara ya afya na wakuu wa idara nyingine, ikiwa ni pamoja na wakaguzi wetu wa ndani walioko katika halmashauri.